Mna hijack aje gari? Gari ndio like okay, huwezi simamisha msee hivi na asimame. Obviously like hata hapo hivi ukasimama kwa barabara usimamisha mtu hivi, it's haezi simama.
Hawezi simama.
Mtasimamishaje gari? Ni ya biashara. Obviously anajua hakuna msee anachukua kwa barabara. Alafu mtajuaje hiyo gari iko na do?
Sasa wacha nikuambie vile nilikuwa naonyeshwa hii kitu. Hawa jamaa walikuwa wanajua. Unajua vya si gari, sio unajua yeye anafanya biashara fulani. Ya, ilikuwa inaweza fuatwa. Ilikuwa inaweza fuatwa tu kwanza, ukipiga biashara zako unafuatiwa pole pole tu. Mpaka umalize kupiga biashara zako umalize. Hatuende mpaka wapi, tuko tu na wewe na ujui. Ukimaliza sio unapiga kona rudi ndio tunakuchukua tunakuokota. Ni one two tu, unakuja na aje weka hiyo gari kando. Itawekwa kando.
So hii time yote mlikuwa mnaenda robberies na gun?
Kuna time ya gari, kuna time ya bike.
Na hizi zote mnaenda mkiwa na gun?
Lazima. Lazima.
We. So scene yenyu ya kwanza ya gari ilikuwaje?
Ilikuwa lazima.
Tueleze like step by step venye kulikuwa, like umerauka, hakuna hizi za kwenda kwa duka. Ndio mwende sasa kupiganisha gari, kulikuwaje sasa?
Kulikuwa ni ngori, kulikuwa ni noma, si rahisi. Kulikuwa ni noma sana kwa sababu hapo ndio sasa jamaa anakuja kwanza kupoteza watu wangu sasa. Hapo ndio sasa watu wangu wanaanza kukudedishwa sasa one by one, one by one.
So kwa highway robbery yenyu ya kwanza ndio mlipoteza mtu wenyu wa kwanza?
Sababu hapo kwa highway highway yangu ya kwanza nilipoteza mjamaa wangu, alipigwa nare, mimi nikainua. Mimi kuinua, akaye pia akaenda akabahatika akachomoka, akaruka kutoka kwa Land Rover akaishia. Yani yule alikuwa amefungwa amewekwa pale ndani, wale waliona vile wamempiga nare wakajua huyu jamaa hakuna kitu atafanya sasa. So walimweka pale, lakini unajua hawakumpiga pengo. So akiwa kwa, nakumbuka ilikuwa ni Land Rover, ilikuwa Land Cruiser. So wale wakakaa mbele wakamwacha na wawili nyuma. Lakini yeye kumbe alikuwa anawapimia juu alikuwa fit. Alikuwa kickboxer mzuri sana. Huyu jamaa alikuwa anawasoma sharada. Akapiga huyu jamaa kibare. Alimpiga kibare huyu kuchanganyikiwa, huyu msee akaruka. Akainua. Nasikia.
So kwa scene of crime, mnapangaje hii scene yenyu ya kwanza?
Si ni kitu, yani hiyo unapata kwamba ni kitu mnaiprogram. Sasa kama ni wera, sasa unajua mmeweka ni kazi. Na inataka seriousness. Sasa mmejua kwamba tunataka twende, hatuna do. Tunataka twende, lazima tupate pesa. So hapo tunaenda hivi, huyu mzee tukimpata tunamsimamisha. Jamaa akikwambia ni aje nipe hiyo gari unampatia. Wewe ni kuinua na kushtua ule jamaa kadere, wewe ni aje unampigia hona, akiangalia hivi huyu anamuonyesha. Namwambia weka kando. Na unafunga mbele. Si lazima atasimamisha. Si faster faster jamani kucheza mambo yake. Pesa imechukuliwa. Ni kudandia pikipiki ama gari twende.
Huyo wenyu wa kwanza alikuwa anauza nini?
Kwa kwanza sasa siwezi sema alikuwa anauza nini.